Hi my people, welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much. How I'm coming back. Oh. Kwani iko nini? Ha. Wow, nimekuja. Nilikuwa nataka kusema hivi. Watchdog, congratulations. Watchdog, umefanya kazi. Hata kama unatuziwa, umefanya kazi. Hakuna mtu mwenye nimewahi ona YouTube amefanya kazi kama wewe. Hakuna. Hakuna. Kama si wewe, tungekuwa tumekoniwa mbaya sana. Ukiangalia from Brighton, from Remonic, from John Silver, hao wote unajua walitoa hiyo copyright from Truth TV. Yeye ndiye aliwa direct na wakaanza kufanya hiyo. Na kama si wewe, watu wengi wangejitokeza tena zaidi waanze kukoni watu, kama si wewe. Mimi kwa niaba yangu nasema congratulations kwa Watchdog, umefanya kazi. Na siwezi tamani mtu mwenye ataweza tusi Watchdog. Naonanga wenye wanatusi Watchdog akili ilienda. Akili ilienda. Yes, of course hata sisi mafans tuko na makosa. Juu tulitoa pesa kwa mfuko tukaitiza Truth TV tutumie what? Tutumie namba. Na yeye akatuma namba, but ako na makosa. Juu aliact kitu yenye iko na painful, kitu yenye iko na emotional, kitu yenye inatufanya yani tunasikia hatulali, kitu yenye tunaomba Mungu usiku na mchana. Yani tukavili, yani lazima tutoe hela tusaidie huyo mwanamke wake anaitwa Bella. So hata sisi mafans tuko na makosa. Yes, of course, na Truth TV pia yeye ako na makosa juu angejua ni acting, angepeana namba watu watume pesa. Ni vibaya sana, ni vibaya sana. Na hiyo hiyo chance John Silver akatake hiyo chance, Biheri akatake hiyo chance, Lemonika akatake hiyo chance ya kukoni watu through waganga fake. Yes. Hawa kina John Silver, Bieni, Bieri, Lemonic, hawa waganga wao ni fake. Mimi nilijaribu mmoja wa Lemonic, kumbe ni fake. Na kitu yenye anaongeresha mtu ni ile ile statement ndiye anaongeresha mtu mwingine, hakuna tofauti. Mimi angenikoni imagine 20K na nikamwambia siwezi kupea pesa mpaka unifanyie nini, unifanyie kazi, lakini sikumpea juu nilikuwa na watch Watchdog aki expose hao watu, singetoa pesa yangu. Nilikuwa nataka kumjaribu kama atafanya kazi, ndio pazi nione amefanya kazi, ndio pesa nimpatie. Kumbe ni mchanja na yeye anajua kuongea kizungu ile yenye anakudanganya nayo, ndio kuraganye hiyo pesa. Usipokuwa mwerevu na hiyo statement anaongea ndiye ile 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 anatumia watu wengine. Huyo nasema muganga wa Remonike. So guys, Watchdog amefanya kazi. Watchdog, please thank you so much. Umeokoa watu wengi wenye hawaoni wako vibofu, wenye wanaona wasaidike. Okay? Wenye wanaona wasaidike, wenye hawaoni shida ni zenu. Endelea kutuma na ukumbuke sana sana, na wenye wanatuma sana sana, wenye wanakuanga na akili mbaya ni wanawake. Sijasikia mwanaume akicomplain sana. Ukipata mwanaume ana complain ni mmoja ama wawili, but wanawake ni hivi. Wanawake, wacha tukae na akili, wacha tufikirie, wacha tujue chenye tunafanya, wacha tujue chenye tunafanya. Na ukiangalia sana sana sisi wanawake wengi tuko single mother, tunastahili kujitia bidii. Mm? Tia bidii, wacha kukaa legelege hivi unatuma pesa ovyo ovyo. Wacha kukaa legelege, unatuma.